Before tuende kwa another thing. Before tuende kwa another thing.
Eh, hii ya
And then you
Mzee yako unapatia vitu umeweka kwa fridge. Patia mzee vitu fresh. What is that? Patia mzee vitu fresh.
Vitu fresh.
Fresh.
Eh?
He needs fresh things. Bora atakuacha tena kwa side chick.
Do you think sasa women should not
If someone is for side chick, is for side chick. Hata uiname. Guys, Shay, Hata uiname, hata uiname, hata uiname.
Hata nini?
If someone anaenda kwa side chick, ataenda tu. Hiyo ni character ya mtu.
No, kuna wale wenye hawazaliwi na
Sikia, yes, there's what do we call? Huwezi change mwanaume. And you can't force mwanaume kukupenda. That's the first thing. That is what we know.
I know.
Sindio?
Hata
Sisi maybe sisi tunaweza jiforce ama tunaweza fanya kitu kayo, but you can't force a man to do some things. Mwanaume akiamua kucheat atacheat. That is number one. Akiamua si cheat, cheating we mambo ya side chick wachana nayo. Kama utaangukia side chick, omba Mungu usiangukie mtu wa side chick na usiangukie mtu. Just pray. That's what I can say. Pray.
In nature, men are polygamous. That's what I came to accept.
But not all of them.
No, most of them.
Yeah, 90.
Ukipata huyo mwenye si polygamous, oh my God. Utakuja kupiga
But it depends what you're looking for. If you're looking for a like Mungu uombangi mkate upatie mawe.
Chapati.
If you want a monogamous man, I think God is faithful enough kukupatia that kind of money. But ukijiambia men are polygamous, that's what you're going to get.
To attract.
I think.
No.
To attract.
But generally, tukiongea tu generally in this society, kuna mwanaume kweli ana hata kama hajai meet, hata kama hajai meet, lakini shika hiyo simu yake.
Wako
That is why wanasemanga wachana na simu ya mwanaume because utakufa.
Okay. I'm not saying that at all guys they are not they don't have side chick. But na sisemi wote wako na side chick.
Sasa nisema 90%.
Sikia, it's not about 90%. Okay, so that's the sub 50. Yeah, there are those who wenye they don't believe.
Mungu saidia.
Kuna wale wametoka kwa polygamous family but walichukua, unaona ukitoka kwa family yenye iko na wife maybe more than one. Kids huwa wanachukuanga either positive or negative, the negative part of it. Wengine wanaona baba yangu alioa bibi watatu ama watano and then mama yangu aliteseka. I won't have more than one wife in future. Kuna hao watu, those kind of people. Wengine wanasema, hey, my dad alikuwa na wives watano, but my dad alikuwa the boss, yani yeye ndo alikuwa na control, yeye the king of the family, yani kila bibi alikuwa anakuja na I want to be like that, I want to be like my dad. That's what I believe. Sisemi wawako, sisemi men they're not polygamous, na sisemi ati huwezi olewa. I don't si judge people, si judge those who are second wife, third wife. I don't judge them, and even I'm not going to say negative things about them. My belief is different with your belief. Maybe uliangukia.
Right.
Yeah, they're both right. Wale number two na number three, labda wengine wako wanajua, mwingine alikuwa anajua, but wote wako right with their, wali make decision wenyewe na walikuwa wanajua.
What you're saying is true. We had Grammy Awards last week, I think. Na kulikuwa na msanii anaitwa Lecrae, is a gospel artist. Alienda na aliwin two Grammy Awards. And everywhere alikuwa na walk na daughter wake. Hata kwa stage when he was making speech na akasema, he posted akasema, "My daughter is having what I didn't have, a father." Unaona? So what you're saying is true. Somebody can try not to be like,
Yeah, na mwingine aseme anataka kukua. So ina depend na wewe una believe aje, ina depend unatoka wapi, ina depend umereiziwa na nani, it depends na watu umemingle nao pia at the same time. Kama wewe labda uliangukia wrong numbers from labda uko na boyfriends watano, from boyfriend number one mpaka number last, Ni wachezaji wote, utabelieve wanaume wote ni wachezaji.
Wachezaji.
Kama uliangukia mmoja ni mchezaji, mwingine si mchezaji, unaweza sema naweza pata ule mwenye si mchezaji.
Kuna mpaka mchezaji wa kulipwa.
Yeah, kuna mchezaji mpaka wa kulipwa. Kuna wale wanalipwa na mama. It's true. Kuna wachezaji wenye wanalipwa vizuri sana. Sasa it depends na watu umekutana, umeangukia wagani. Kama umeangukia wrong number, unajua kuna right person for you, na I don't say, sitasemanga the wrong people because I don't believe there's someone who is wrong in your life. Everyone mwenye anakuja kwa life yako anakujanga na purpose na season. Season yangu ikiisha kwa maisha yako, si lazima tukosane so that nitoke kwa life yako. Naweza toka tu tusicommunicate, kukuwe na ako kagap, tunaweza kutana 10 years later na kulikuwa na kitu yenye nafaa kusaidia ama unafaa kunisaidia ama nafaa wewe unisaidie, so unakuta tutakutana tena. And that's the reason why we are not supposed to, mtu akikosana akitoka kwa life yako, you're not supposed to kukosana na yeye. You never know kesho unaweza pata watoto wenu, watoto wako na wangu.
Everybody comes in your life for a reason.
Yes, exactly.
So, let me interject.
Mungu anakuja, unakujanga kwa life yangu for a reason in a season.
In a season.
Yeah, kuna that season unafaa kukuja.
In a specific season.
Yes, Mungu anaweza kuleta kwa season, kwa life yangu saizi, labda I'm going through tough time. That tough time ikiisha, you just go.
Just go, yeah.
Mtu mwingine analetwa in. It's like tuseme saizi Tuko single, assume we are single all of us. Tuko na mutual thing yenye inatuleta pamoja. Hey, Jeff, I had a my boyfriend, blah blah blah.
Singleness.
That singleness, tuko tunaweza discuss things. And then when one of us anakuwa married, Mungu huleta new people kwa life yake. Hata naweza jichuja, not ati tutakosana, but kutakuwa na ako kagap because vitu yenye interest yetu is not the same.
Married things now about marriage nini nini ya.
Yeah. Anakutana na watu wako married, akikuwa na mtoto unakutana na mingle na wamama, akikutana na akianza kujenga ana mingle na watu wenye wanajenga, wanampea experience. Akianza business unakuta anaanza kumingle na watu wenye wako na biashara. Akikuwa career woman maybe wa kwenda kwa ofisi, atakutana na wenye wanafanya kazi pamoja. Those are people wenye tuna meet now. So ikikuja mambo ya five, kukuja, we're talking about bwana wa kukuja five, it depends.
Kukuja
No.
According to mimi it depends kwa sababu mimi niko kwa business yangu, labda nafunga business 8. Nitafika kwa nyumba saa ngapi?
No, that's understandable.
Nikuje 5.
That's okay.
Kathy, another thing ulisema ni nini kwa mwanaume?
No, before tuende kwa another thing. Before tuende kwa another thing.
Hii thing, this thing.
Hiyo thing yenye.
Eh.
So nowadays he's telling me after nimekosana na ex, so I still make ex a friend.
There are those who are making, nikwambie, it depends
Yeah, ufai kukosana na mtu.
Because he's telling me, she's telling me kwamba nikikosana na sifai ku cut ties kabisa.
mlikosana aje.
No, you just cut ties but you don't burn bridges.
No,
You
Amicably.
do you know mtu hata huyo ex, what I believe, kuna wenye wanakosana vibaya.
Hmm. Mhm.
I agree. Kuna wale wanakosana vibaya. Maybe lazima mess vibaya.
Maybe alikumess vibaya.
Stop going into people's life with expectation.
That's the right word.
With expectation. I was once in someone's life with expectation, not a boyfriend or what. I was in someone's life. I've been in that stage ya expect people to do for me what, yeah.
You may expect this and that and that.
Hey, tomorrow I'm having a birthday. I expect people wakuje na cash ya 10,000 kila mtu, na wengine wanaletea, wakileta gift wanaletea fridge. No. Stop expecting that. Ukiamua kufanya kitu, fanya with your heart.
No.
Yeah.
Yeah, exactly. Stop expecting.
Very true.
Even if you are having a boyfriend, yes, there's those expectations tuna expect. Juu kama Valentine's, sijui I'm supposed to unibaie gift ama birthday nibaie gift. Mimi believe kitu moja, energy unanipea, I'll give it back to you. Energy yenye universe inanipea ni kwa sababu nime release that kind of energy to the universe. So nikipeana negative energy, hata universe itanipea negative energy. So what I believe is when you become friends with people, kila mtu ako na karakta yake. Kuna ule anaongea, kuna ule wa kunyamaza, kuna ule wa ako katikati, kuna ule wa a lot of things. So
She's getting deeper.
Yes, she might. She's getting emotional.
no, mimi sasa what I'm trying to tell,
Serviette karibu.
Serviette ziko mingi.
oh,
You're allowed to cry. You're allowed to cry.
so what I'm trying to say is that stop expectation.
Yeah, true.
Okay.
Even in marriage, stop expectation.
Stop it. Expectation number two.
Yeah.
What do you expect in a man? Ni si expectation, ni character, ni what you want, eh?
She's looking for.
What you're looking for.
A family man. Somebody who loves a family. Yeah. So unajua kuna ule mtu anakuoa lakini akili yake bado hayuko ready kusettle.
Mbona unaattractiwa na watu wenye they're not settled?
Tumesema sahii utajua chakula anapenda na nyapendi. Mbona usione kama ni family maana basi.
Sasa ameniambia ni nini ingine unaangalia kwa man?
Oh.
Oh,
Ni kitu kama hiyo yani.
So ni mtu mwenye atakuwa na family, asettle, aache mambo mingi, afocus.
Unajua pia, yeah, hiyo time unaangalia akili zake. Unaona Yeah. So at that time mkifanya hiyo mingling mingling mingling, you will get to know if this guy is ready for to spend time with you.
Wanasemanga the time you spend with your guy when you're dating, ule jamaa anakaa na msee for a long time kwa relationship, inaonyesha marriage yake pia inaweza kaa for a long time. Lakini tunapokosana kosana hivi,
Hey, hey, you know.
No, I think we've seen so many people when they have very long relationships, up to 8 years, alafu marriage na last maybe a year or so.
Yeah.
I also.
I don't know if sijaona, lakini wanasema wale wana date for some time they can bear, so they can nini, they
Wait, celebrities.
Maybe friendship.
them,
Maybe in terms of friendship because hiyo muda yote mnafanya ni mnasomana ndio mfanye exam.
But also if you date for a long time with a person,
No, maybe hiyo ni for
How long is relative?
you might end up together.
Long is relative. How long is long?
Statistics shows that mtazoeana sana, you might not end up together. Most of the people wanaonanga koito wanaonanga koito ya boyfriend yake kwa social
But even if you get married,
Ameangukia wako pamoja.
media, na walikuwa na date.
Even if you date for one day and then to ama one week and then you get married next month, Still mtazoeana whether in marriage or relationship. Eri to date for long, tuzoeane, ndo kama wewe ni wa kutoka utoke, my friend.
Mapema ndio best.
Kama ulikuwa
Like wewe uone ni first time.
Ama muoane alafu muanze kudate.
No, wait. No, I'm just
Kama uko na idea, mnaweza ona na mnaweza.
Sounds like a plan.
No, I'm just imagining. No, you know, like
What do you believe? Una believe watu wanafaa kudate for how long?
Mimi hata one day nikiona tunaingiana ni sawa.
Na true, 3 years ama 8 years.
No, I don't support mnasomana nini. Let me tell you, the more mnasomana, the more mna, the more mnazoeana, the more mnakosana kosana. Mimi sipendi hivyo.
Do you think
Kama unaona you're of the same purpose ya marriage, mbona msioane?
Hakuna.
Mbona mnawestiana time? We don't have time to waste.
Okay, most people, hakuna mtu mwenye ana date na hataki marriage definitely. Okay, 90% of people.
No, for men they will never tell you. But in you unaingia kwa hiyo relationship ukijua ni nini?
And
Men are, hey, wako na ulimi tamu.
Men wanajua what they want from the start.
Yes.
Akikuona tu hivi anajua the end.
Hata ukuwa mgumu aje.
Na sasa kama ana
Do you want a Kenyan man or someone from abroad?
Always Kenyan man.
Always Kenyan man.
For me, I believe kuna culture yenye ulibringiwa up naye. Siwezi despise kama Mungu atanielekeza huko ni sawa, sitakataa. Kama Mungu anasema mimi nitapata Mjerumani, nitapata sijui mwapi, ni sawa.
Sasa in short hutaki huyu Catherine kama hataki
You'd prefer.
Hautaki Brazil?
ana prefer.
Hautaki Brazil?
No. No, I okay, siwezi kataa. Unajua uweze in the book of Jeremiah chapter 29 verse 11 says, "For I have good plans for you." So for me I don't know even plans ya Mungu ni gani, but he has good plans for me.
But umesoma hiyo chapter yote?
Yeah.
Uone mahali hiyo good plans imeingilia.
Wanachukuanga kalaini yenye ni suitable.
Wanachukua mahali usichukue mahali na kubeba.
Wanachukuanga kalaini hata uji context for most of us. Unachukua ka Bible verse.
Usichukua
Unajua Prophet Owuor alienda Brazil akakuwa gifted a jet.
Na nani?
The Brazilian. Sasa nilikuwa nasema hutaki hata Brazil.
No, yeah, alipata dem Brazilian ama
No, walimgift tu na wasi alienda
Probably the
sasa
kupreach huko.
jet
si unaona hiyo ni different, hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. Hata mimi ministry naweza enda Australia ni giftiwe gari. So hiyo ni kazi. Me I'm talking about relationship.
Na utabeba hiyo gari tukule.
Na sitabeba, unaona?
No, people who gift you wanaonekana ni watu wa aina gani?
Yeah.
Yeah.
But mi nafikirianga maombi ndio kitu ya maana. Kama mi sahi mi naombea sahizi manyimbo sana.
Hey.
Mambo ya ndoa itakuja tu, lakini sahi maombi yangu sana ni kwa ministry. But again Mungu akiona pia ni ikuje so soon, it's still okay for me.
Sasa niko na swali. Wache kumisuse jina maombi, my friend.
Kila kitu unaekelea maombi, maombi ya maombi.
Maombi, kila kitu maombi, maombi. But it's true. Yeah, I believe, hata mimi na believe in maombi. Hata faith yangu ni maombi. Mimi napenda Mungu na roho yangu yote. But remember, wacha kumisuse the word maombi. Tuanzie hapo. Sasa
Ngoja nitoe meme kabla uendelee. Wanasemanga gari ya waumini mnaambiwa mfanye nini? Mfanye kazi.
ngoja.
Gari ya pasta mnachanga, ha? Gari ya muumini akitaka mnafanya nini?
Yeah, I get it.
Maombi.
Tumwombee.
Maombi. Inakuanga muombe.
Ya pastor,
Ya pasta mnatoa pesa.
mlete pesa hapa.
Leteni.
Anunue.
Ati the more mnatoa, the more mtabarikiwa.
Na yako tuiombe.
Yako unaambiwa muombe, muendelee kuomba, muendelee patience.
Sasa labda hivyo ndio, lakini me I know what prayers works.
Hakuna mtu wa believe hata mimi na believe me 90%, not even 90, 100% of what I have is
Okay, what's your point?
Prayers plus action.
because of prayers. Action na prayers works. Hakuna Mungu hata akujangi na nini, akuji mwenyewe, anakuja na kupitia mtu. Leo labda unatafuta pesa ya kukula ugali, Mungu atakuja kupatia ugali hivi hivi. Sasa
No, I
Mtu anapitia.
ngoja, relax, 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 relax.
don't mean okay.
Mungu hutumia watu, ndio unakutanga mtu anakubariki, ndio unakutanga hata pasta anabarikiwa na suti, ndio unakutanga pasta ananunuliwa gari na mtu anabarikiwa na kwa sababu bila hata kutaja ati munibariki.
Anabarikiwa na watu
Yeye ubariki. Ushaenda macheche za ushago, pastor akikuja kwako unakutanga hata akitoka kwako anatoka na gunia mahindi na anatoka na kuku na anatoka na maziwa, vitu kama hizo.
Gunia ya mahindi.
Si ni kweli? Tuongelee about ushago, tuache mambo ya tao, tuongelee ushago. But awenangi kusema ati maombi maombi. Hata mwenye nyumba anajua huyu ni mtumishi wa Mungu, ana kazi, kazi yake ni kutuombea na kutupreachia kwa kanisa. Anaguzwa na roho wa Mungu, anabariki mtumishi wa Mungu juu anajua mtumishi wa Mungu hata labda ana mahindi hiyo hiyo siku, ye mwenyewe tu anaguza. That is, ngoja, that is yeye, that is mtumishi wa Mungu.
Sasa Daisy.
Na huyo mtumishi wa Mungu hajasema maombi tu, ngoja relax,
Niko ndani.
Ametembea kwa waumini.
ngoja relax. Ametoka kwa nyumba yake ile yenye iko kwa kanisa ama whichever place it is, amekuja kwangu, akakuja akanitembelea, labda alikuwa anakuja kula supper na kuenda juu ya kula hiyo siku, akakuja akaniombea, akanibariki, na mimi nikasikia huyu pasta amefanya kazi, amekuja hadi kwangu kuniombea.
Umeguswa,
Si hata mimi nikaguzwa nikambariki na gunia mahindi.
ukaguzwa.
Yeye amefanya kazi ya kutembea kutoka kwake na kukuja kuweka maombi kwangu.
Mungu naye akanitumia Daisy, wewe kwa sababu uko na mahindi gunia 5, so upatie huyu mtumishi wa Mungu gunia moja. Ninasikia wako kwa msukumo na napea. Lakini huyu wakati wa kusema ati naamini Mungu, naomba Mungu, unaomba Mungu na Na
Unaomba Mungu.
No, let me ask you.
anakataa ma boyfriends wenye wanakuja. Mimi niko sure labda kuna boyfriend mwenye ni broke amekuja kukatia Kathy. Kathy akasema
Kathy, umekatia na boyfriend broke?
Niko sure, I'm very sure about that.
Eh?
Kathy, sema ukweli.
Ukasema hatuwezi kula brokenness.
No, let me tell you. No, not about broken.
Ni kama masisi yetu. Unaona?
Kathy, ongea, ongea.
No, let me tell you. I will always base my argument na Biblia. When God created Adam, he never created Adam and Eve at the same time. He created Adam so that he can teach him work. He can give him work. So that when Eve comes in, akuja akuwa ni msaidizi kwake. So why would I come into a man's life?
So Eve was created for Adam.
Yes. So I'm saying after sasa amepewa kazi, sasa ikawa ako na kazi sasa. Ndio Mungu sasa akaona vyema am create nani? Am create Eve. Ndio aweze kusaidiana na akawapatia majukumu ya kuname hizo viumbe vingine.
Yeah.
Lakini sasa a man, you don't come to my life, you don't have nothing, you don't have a job, you don't have nothing, you're just there. I call you I call you saa 4 ya asubuhi, you just in the house doing what?
Unasema mtu hana kitu asikuje.
I call you today, you're telling me niko tu kwa nyumba. Tomorrow niko, I will also wonder like uko kwa nyumba, uko kwa nyumba ni unanikatia, tutakula nini?
Unafanya nini? Tutakula nini?
Tutakula nini? What if I come, you marry me and then I you know.
Na huwezi amini Mungu huyu atakuwa atabarikiwa.
No. I believe in a man that is hardworking.
Si umesema unaamini mambo ya Mungu?
No, I believe, no.
Kuomba.
According to the Bible, a man is supposed to be working. He's supposed to sweat. But sasa if you just
So how much
What, you're not supposed to sweat?
sleeping, sleeping. No, a man is supposed to sweat. A man was supposed to sweat so that aweze kukula.
So how much?
A woman was to feel pain akideliver.
Yeah.
That is the punishment alipewa.
According to the Bible.
Yes,
Eh.
So how much will a man have for
according to the Bible. No, for a man, let me tell you, wanaume, by the way, wacha tu niwaambie tu ukweli. Before uende dem ama uende msichana wenyewe, tafuta kazi kwanza, jimea kwanza, uko stable. Mambo ya kuendea dem ya wenyewe kabla ati tutaanza maisha tutaendelea, hakuna kitu kama hiyo.
Hadi cheki hajamachua.
Ah ah, mambo ya kusema no, tafuta kazi kwanza, plan your life. If you don't want to be stressed in life, I've seen a lot of men who are stressed. Wanasema tu no, we are okay, we are okay. Oh, what do you believe? That I believe in the future we are going to be okay. No, nowadays future is very near. Work hard first before you bring somebody's daughter into your life and getting children.
Future is near and future is far.
What if mtu kama ako na pesa lakini hajamachua, like maybe next month?
Kuna deal anangoja ifanye.
Kuna vitu anangoja ipe.
Ah, wacha nikwambie. Wait, wait, wait.
Unaelewa?
Wanaume wa siku hizi wanajificha kwa unajua kuna deal nangojea mahali fulani.
Eh, eh,
Nikipata tu hivi nataka nikupeleke like Bogoria.
eh.
Really? So you want me to nikuwe tu na niko na hope.
Na huyu naye ako sure.
Searching for money.
Amesoya baka.
Mpaka na mtu anaswear ati by my mother's death ati 1.7 billion is dropping.
Eh, eh,
What is that? I want to see your hard work.
eh.
Unaweza kuona umefikia wapi?
Eh. Show me what you got. Show me what you got first.
Yes. No, let me tell you, kusema ukweli, Mungu, plan ya Mungu kwa mwanaume ilikuwa kwanza afanye kazi, akuwe kwanza na base, yani akuwe na foundation before you bring a family.
Uko na nini? Mhm. Mhm. Mimi naona kama Bin Safari anakubaliana hii maneno.
Ataniambia, tunajua atanipinga, but me I'm talking from the Bible, from the and I agree, una agree na
Naona kama anakubaliana na wewe. This is the first thing and I agree.
The only opposition mimi.
hiyo. But let me tell you that is
Mimi nashtuka, I'm still in shock mode.
Oh, you're shocked. You're shocked.
Yes, because wacha nikwambie Kathy.
Uh-huh.
Mimi si unaona hiyo kitu ya kusema broke, hakunanga mtu mwenye anabakingi broke forever.
Eh, forever, yeah.
What I believe kwangu mimi personally, na msini attack, unasikia?
Mm. Personally, yeah. Mm-hmm.
no, I'm waiting for you to finish.
Relax.
I tell you something.
I'm a protect.
Msini attack. Mi na believe different now. Kathy amesema, not our Kathy specifically juu ya Jongea. Kathy amesema you broke men, you men ama you guys, tafuteni pesa kwanza so that ukuje utafute mrembo.
Mm.
Si kusema pesa, nilisema make yourself, yeah, tafuta kazi ya kufanya.
Ngoja. Kazi. Kazi. Okay, kazi.
Yani kenye inakufanya life yako iko stable. You know you don't have to be I don't want, okay, what I'm saying,
Okay, what is stable? Being stable.
Mm-hmm.
kitu yenye nasema namaanisha hapa hivi, you know men of nowadays, let me just say men of nowadays, I'm sorry to say this, but wanaume wa siku hizi they don't want to work. Nowadays I have friends and I've been trying to, unajua mimi ni mtu napenda kufanya research sana na kujua vitu inaendaje.
Mm-hmm.
Sitaki tu kuassume kwa mind yangu kwamba it's like this. But you see, most men of nowadays, they want a ready-made lady, a lady who has her own job, her own business.
Mm-hmm.
Yani ako sawa. Akifika kwake nyumba iko na well furnished.
Furnished.
Imagine, but kitambo men ndio walikuwa na work.
Akuje tu aingie.
Women were to remain at home and do house chores and clean house chores. Those ones. But nowadays men wanataka mtu ukipata ati unapata dem amesota, hawezi, atatumia huyo dem na awache.
Atakutumia na kuache? Unaonaje maneno?
Am I supposed to talk? Can I talk kidogo?
Uliza ule maoni yake.
Before aseme yake na amesema msimjudge na wewe unaonaje, what kind of man?
Mi na digest bado. Maybe I could get a few minutes. Umesema aje tena?
Mimi wacha nikwambie.
Amesema let me break it down, eh.
Break it down. Wacha ni
Amesema anataka mwanaume mwenye ako na kitu. He's busy, he has a job, he's safe. He's safe though, yani akiget to life ya mwanaume anajua huyo mwanaume anaweza lipa rent, wanaweza pata food, na get in case mtu yeye akam wanaweza lipa school fees. That's what she's saying in a nutshell. Anasema kuna wanaume wenye wanakuja tu wana kitu. Wewe na kazi yako mnakaa na yeye, wewe unaonaje?
Wewe ndio una provide. Are you okay providing for the family while he's supposed to be providing for the family? What will make him be called the king of the house, the king of your life?
What if huyu mwanaume ako na six pack na ana hiyo?
No.
Umesema?
We don't eat six packs. We don't. Six pack will not pay rent.
Unasema six pack ni
No, I don't want that. I want somebody who is working. Somebody who has a vision. Who is ready to work for that vision. Akona maono, lakini sasa kama ana lazy around, analala kwa kitanda, mwanaume by 6 anafaa kuwa alishaamka.
Na kama bado anatafuta hiyo kazi.
No, no, you cannot tell me unalala saa 4 na una
Pengine ako kwa nyumba na ana work online.
Oh yeah,
No, that is different. I'm saying somebody say, "Hey, bado naangalia angalia sijui nitafanya nini."
Kompyuta yake ni nini?
Ako inaitwa Tengele.
So most of-
Bado anaangalia.
Hiyo village Tengele anapiga dollars.
Our president Our president alisema nowadays kwa kompyuta tu
Finya finya kompyuta ni manager.
Which is very true because what the president meant ni Online jobs na inaleta dola.
Online.
Unaelewa?
Sasa in fact huyo hawezi pata kwanza, acha nakwambie, ukipata mwanaume mwenye ako busy, hawezi, unajua most of the time
I think Kathy anafaa kudate those people wa kitambo kwa sababu ukiangalia 90% ya Kathy ni ana relate na vile vitu za kitambo.
So, tafute.
Itabidi
Sasa wewe unataka mwanaume mwenye wewe ndio una provide, unamlipia transport, unamnunulia boxers, everything.
About providing.
Hapana.
Hapana, definitely a man should provide.
Unamnunulia nini?
Sikia, a man, me what I believe, mi kitu na believe, a man should provide. That is number one. Hiyo nimekubaliana na wewe. But it doesn't mean akiprovide si kwenye, unajua kila mtu anapatanga leo, kesho anakosa. Assume huyo mwenye umesema, Kati amesema anataka mtu mwenye ako busy, anaamka asubuhi ako busy, si mwenye ako kwa mlango, busy kuenda kutafuta kazi. Akuwe na kazi ndio akuwe na akuwe stable. Tukisema stable kumaanisha uko na pesa ndio uko stable, si ndio? That is it.
Akipoteza hii kazi.
Talking about money.
Na akipoteza hii kazi, juu kazi hakunanga kazi inaandikwa forever. Kuna time yenye utakosa kazi, kumaanisha utaenda kutafuta kazi ingine. So siku yenye atakuwa na kazi, kumaanisha you won't provide. Wewe ngoja, wewe unafanya kazi, yeye anafanya kazi, si ndio? Nyinyi wote mko stable. Itafika time yenye huyu labda amelipwa a certain amount, amefeel ako comfortable, anataka ku start something different. Wacha tuseme, tusiseme amevutwa, anataka ku Transition maisha yake.
Transition.
So una imagine ameacha hii kazi, ameresign hii job, ana job at that time, labda anatafuta job yenye ni better, ama anafikiria kufanya business, ama anafikiria kufanya farming, let's say kitu kama hiyo.
Na ina take time before before, yeah.
Na ina take time. Obviously huwezi amka leo kesho uanze farming.
You know, this is not my point.
Ngoja, wait a minute, wait a minute. So huyu bwana alikuwa na kazi, alikuwa stable, akakuoa, mkapata watoto ama mkapata na uko na job, huyu bwana hana job saizi, amevutwa. Wacha tutumie amevutwa juu kama kazi haelewi hiyo mambo ya kuacha job. Wacha tuseme amevutwa leo job ile yenye umesema afanye kazi, amevutwa. So meaning hauta provide. Kwa nini sisi tunatafuta pesa?
Lakini kati anasema before like before like before ukikuja kwa life yake.
Wakipatana, Na kama amevutwa kutoka kazi ingine sawa.
No, let me unajua Daisy, Me Bim Swafari, I think you didn't get my point well.
Clarify.
What I'm saying is lazy men. I said lazy. Kwa kitambo walikuwa very hardworking. Nowadays they are very lazy. They just sleep around and they want a lady who can pay her own bills.
Na mbona uko na mtu mwenye ako lazy?
Umekuwa na boyfriend kama huyo?
Ehe, hebu tuambie.
Amekusumbua sana hivi.
Kwanza, kuna experience.
Eh?
Utuambie, eh?
Analala sana.
Ama akipiga simu, uko wapi? Niko kwa mlango.
Imagine.
Give us your experience.
No.
Give her a little bit experience.
Maybe we are judging you and that
You've not been there.
Yeah,
Even maybe naona kama amekuwa na mtu amemsumbua na hataki watu kama hao.
Mimi
No. Nimepitia vitu kama hizo.
Fungua roho.
Okay.
Nimepitia vitu kama hizo.
The other week we had a guest here. Anaitwa pia Kathy. But she's a Masai.
Oh my.
She's an amazing lady. Alisema yeye ilifika mahali wanalala na kisu. She sleep with the knife, the guy with the knife.
Everybody, yani mahali imefika ni toxic. You get what I'm saying? Yeah, she said it last week.
Okay, haijafika your point.
But what I'm saying is this, wewe experience yako na watu broke broke. Hutaki mambo yao.
No, so, currently I'm not dating. And,
But you used to date somebody like that, no?
No. I have come across such people. They want my hand in marriage, but now ukiwaoji, ukiona vile mtu wako, pia mi sitaki watoto wangu wakuja ateseke.
Yeah, understand.
Sitaki sitaki baba ya watoto ashikwe na pressure niwache mapema.
Work extra
I want this man akuwe na like a good life. I want when he's providing, because mi niko kwa hiyo state ya ujauzito. Si hata ni expect mi nikuwa naenda kazi ndio nikuje nilisha watu, au takuwa na expect mimi ni ama sometimes maybe, yeah, nikiwa na watoto, unajua lazima ni concentrate na watoto, siwezi kuachia wewe kazi ya watoto.
So somebody ask you hand in marriage lakini hana kitu.
Sasa asubuhi akinipigia, "Hey babe, how are you?" "I'm good." "Oh, unafanya nini?" "No, niko tu, niko kwa boma na chill." What are you chilling about?
Chilling.
Una chill nini na hakuna kitu? You cannot even take me for a coffee date and you're chilling.
How much do you want to be given by your husband? Ya budget ya nini?
Husband ama
Husband ama boyfriend?
Saa zile wana date.
Sasa ile una date, eh?
Ana expect atakuwa anapatia pesa ngapi na
Boyfriend.
Sasa ile una date una expect boyfriend akupatie pesa ngapi?
Huyu mwenye ako na kazi.
Huyu mwenye ako na kazi huyu.
Juu umesema hutaki watu wenye wako broke, wako too free, wako
Wako kwa mlango.
Generally, a lady is not supposed to ask anything from a man. It's a man like anafaa kuperceive kwamba I need to give something to my girlfriend or give something to my wife. Si, mimi sifai kuitisha.
No, I don't think you're supposed to ask because you know your budget. Wewe umeandika budget, wewe
No, ikifika kwa nyumba, unajua hapo kwa budget ni time ya nyumba. But mimi ndakwambia tu, "Babe, unajua kuna ile time tu labda nataka kuambia, I need this, I need this." But si lazima nikuitisha na kwamba, "Babe, nisaidie pesa, nataka kununua." No. Wewe hata whether ni anahitaji ama sihitaji, unipee tu.
Can you pay bill for a man?
Yes, I can.
Hoteli.
If I know we're having a future with this guy. For me, I don't have any problem paying a bill for a man. But again, sometimes it's dangerous to pay bills for men because, as I've said, men of nowadays, we are in the era of, wanasema even though negunur, yani, what do you say that in English?
Siku za mwisho.
Siku za mwisho je hizo?
Sijui inamaanisha aje, nimeget.
Yani
Cheni na leo hiyo swali.
Yani
What do you believe?
How much do you think a man should give you when you're dating?